Watu wa Lut pia waliwakadhibisha waonyaji. Hakika sisi tuliwapelekea vijiwe vya kuwatoboa tosi zao vikawaangamiza wote isipokuwa wafuasi wa Lut, tuliwaokoa karibu na alfajiri. Ardhi ya Anatolia, ardhi tambarare ya Mesopotamia, bara Arabu na bara la Afrika kumeshuhudia kuzaliwa kwa ustaarabu namna mbalimbali kuanzia azali. Mwenyezi Mungu alituma wajumbe kupitia historia yote na kuwaitia njia yake. Wale kaumu ambao walikataa kuwaamini wajumbe waliotumwa kwao, ambao walijaribu kuwaua au kuwapiga marufuku, wote waliangamizwa. Moja katika hizi dola zilizostaarabika imepatikana ndani ya mpaka wa kileo wa Israeli. Watu hawa walioishi karibu na ufuo wa bahari iliyokufa, yani Dead Sea, ni watu wa Lut. Kulingana na Quran, ulawiti ulikithiri kwa umma huu ambao Nabii Lut alitumwa. Ikirahia ilikuwa haijaonekana kama hiyo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema, wakumbushe alipowaambia ndugu yao Nabii Lut, je, hamwogopi? Bila shaka mimi kwenu ni mtume mwaminifu, basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini, wala sitaki kwenu ujira juu yake. Ujira wangu hauko ila kwa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote. Je, mnaoingilia wanaume katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu na mnawaacha alichokuumbieni Mola wenu katika wake zenu? Kweli nyinyi ni watu mnaoruka mipaka mliowekewa. Nabii Lut aliwaambia wawache upotofu wao na akawaidhia mambo ya Mwenyezi Mungu. Walimkana na kumkataa kwamba ni mtume, na waliendelea na njia zao za upotofu. Kwa marudio ya mwendo huo waligharikishwa kwa janga la utisho. Hebu sasa tufatishi ithibati ya watafiti wa mambo ya kale ambao karibuni walifukua kuhusu watu hawa ya kwamba wameelezewa ndani ya Quran. Tunapoangalia Agano la Kale, kitabu kitukufu cha Wakristo na Wayahudi, tunaona ya kwamba hali imeelezwa kwa namna sawa kama ilivyo ndani ya Quran. Kulingana na Agano la Kale, jiji ambalo watu hao waliopinduliwa waliishi ni Sodoma. Upekuzi uliovumbuliwa kutokana na machimbo ulibainisha kwamba jiji lilijengwa karibu na bahari iliyokufa, Dead Sea, ambao unateremkia baina ya mpaka wa Israel na Jordan. Wapekuzi walioshughulikia eneo walifukua ushahidi wa mkosi mkubwa hapa. Hali mbaya iliyovunja mifupa ya binadamu yaliyofukuliwa yakionyesha dalili za mtetemeko mkali sana wa ardhi.
Kulingana na Quran, malaika alimjia Nabii Lut na akampa hadhari hii usiku kabla ya gharka. Wale wajumbe wakasema, ewe Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako, hawatakufikia kwa baya lolote. Naondoka pamoja na watu wako katika sehemu ya pingapinga la usiku, wala yoyote miongoni mwenu asitazame nyuma, isipokuwa mke wako hatakufuata, naye utampata msiba utakaowapata hao. Hakika miadi yao ni asubuhi. Je, asubuhi si karibu tu? Basi ilipofika amri yetu, tuliifanya ardhi juu yake kuwa chini yake, na tukawateremshia mvua ya changarawe za udongo mgumu wa motoni uliokamatana, changarawe zilizotiwa alama kwa Mola wako, kila moja kuwa ya mtu fulani, na adhabu hii haiko mbali na madhalimu. Tamko la kusema tuliifanya ardhi juu chini kwa makisio yote inaashiria eneo lililozimwa na mtetemeko wa utisho. Kulingana na riwaya mpya iliyochukuliwa na BBC chini ya kichwa Wanasayansi wavumbua mwisho mkali wa Sodoma, Mwingereza msomi wa elimu ya ardhi Dr. Graham Harris ni mmoja wa wanasayansi aliyeweza kuvumbua ithibati safi kuhusu somo hili. Kulingana na Dr. Harris, Sodoma imejengwa kando ya ufuo wa bahari Maiti, Dead Sea. Imeshuhubiana katika lami iliyopatikana eneo hilo. Lami muhimu ilitumika zama za kale kukalafati mashua na kuambata mawe kwa ujenzi. Vivyo hivyo maeneo ya makazi haya kuliani mwa bahari Maiti, Dead Sea, pia palikuwa na ardhi isiyo imara. Hapa ndipo pahali palipokutana ardhi mbili zilizoparagana zikielekea pande tofauti. Haya yalikuwa maeneo ya mtetemeko wa ardhi. Daraja za rojo la moto lililokauka na chumvi ya kuogea ziligunduliwa wakati wa ufukuaji. Ni ushahidi wenye nguvu ya kwamba kulikuwa na mlipuko wa volkano na mtetemeko wa ardhi hapa. Tukio lililoelezwa katika Quran kwa maneno, na tukawateremshia mvua ya changarawe za udongo mgumu wa motoni uliokamatana, ulikuwa kwa namna yote ni mlipuko wa volkano. Tukio lililoelezwa katika aya hiyo hiyo kwa maneno, basi ilipofikia amri yetu tuliifanya ardhi juu yake kuwa chini yake, ilikuwa inaashiria hakika ya mipasuko na maangamizi yaliyosababishwa na mtetemeko wa ardhi. Chini ya fuo za bahari Maiti, Dead Sea, kuliwepo na mabunda ya madini ya spiriti iliyokola. Mtetemeko wa ardhi ulisababisha miondoko ya mikwaruzo na kuziwakisha moto. Ardhi iligeuka kuwa mchanga wa kuuvuta chini na maporomoko makuu yaliufagia mji wote ndani ya maji. Mfuatano wa utafiti wa kisayansi katika chuo kikuu cha Cambridge kimethibitisha maelezo haya ya kina. Wanasayansi walitengeneza mfano wa eneo ambalo watu wa Lut waliishi katika maabara na wakafanyizia mtetemeko wa ardhi wa kubuni. Kama ilivyotarajiwa, ardhi ilibonyezwa na kuachishwa. Vijumba vidogo vilipenya ndani yake na kufinikizwa hapo. Uvumbuzi wa elimu ya mabaki ya kale na utafiti wa kina unatufunulia jambo moja muhimu na la kweli.
Watu wa Lut waliozungumzwa katika Quran waliishi zama za kale na waliadhibiwa kwa upotofu wao kwa gharika iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu. Ushahidi wote kwa hayo maangamizi leo yamefunuliwa na unakubaliana sawa sawa na taarifa ya Quran. Mara nyingine tena ukweli umefunuliwa ya kuwa Quran ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara adhabu ikawakamata lilipotoka jua tu, basi tukaifanya miji ile chini juu, juu yake kuwa chini yake, na tukawamiminia mvua ya mawe ya udongo wa motoni. Hakika katika masimulizi haya yamo mazingatio makubwa kwa watu wenye kupima mambo.